Kwa Mtume na mapenzi ya Mtume kwa Fatima, ilikuwa Mtume akimuona Fatima mwanaye anakuja kwake, basi anasimama anamkumbatia mwanaye na kumbusu. Sisi lini tumwabusu watoto zetu wa kike? Na wakati huo Fatima bintu Muhammadin kaolewa na Ali ibn Abi Talib. Mtume ananyanyuka anamkumbatia mwanaye Fatima, alafu anafanya nini? Sisi lini tumwabusu watoto zetu? Na kipengele si tuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwabusu mabinti zetu, mnaogopa nini? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anampokea Fatima baada ya kushakuwa amembusu, anamkalisha mahala alipokaa yeye, anatoka pale anamweka binti yake, kaa hapa. Alafu watu wanasema Uislamu unamdhalilisha mwanamke. Uislamu umemdhalilisha mwanamke au umemkirimu mwanamke? Sio kuwa umemtukuza na kumheshimisha mwanamke. Hili hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini? Tuwabusu mabinti zetu, tuwakumbatie mabinti zetu, tuwape thamani mabinti zetu. Na ndio maana Allahu Akbar, ndio maana al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanafunzi wake wakiwa wakizaliwa wakipata watoto wa kike, wakienda wakimwambia bwana, tumepata mtoto wa kike, anawaambia al-anbiya'u aba'u banati, manabii ni mababa wa mabinti. Mmeelewa bado? Manabii ni mababa wa